Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ndugu zanguni, token imekwisha ya William Ruto kwa Raila. Ndio maana Raila anasema msizungumze two term, kumaanisha Mheshimiwa Raila Odinga anajua kwamba Rais William Ruto ni rais wa one term, rais wa one term. Ndio maana anawaambia wandani wake, ni nani aliyewaambia muimbe two term? Kumaanisha yale anayosema Sifuna ni ya kweli, ya Ruto anaenda one term na wandani wake. Kwa hiyo hakuna shaka kiongozi ambaye atakomboa hii nchi ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyu ndo atakuwa mkombozi wa nchi hii ya Kenya. Pili, ndugu zanguni wa Mvita, mko katika hasara kubwa sana kwamba mbunge wa Mvita yale anayozungumza na bunge ndio yale tunaambiwa na ndugu yetu Stanbuli. Mkitaka kuona kiongozi wetu yukoje, kwanza mwangalieni kiongozi, alafu mtajua watu wale wake wakoje. Hebu angalieni mbunge wa Mvita.
Speaker, pursuant to the Provisional Standing Order 44-2C, I raise to request for a statement from the chairperson of Departmental Committee on Blue Economy, Water and Irrigation regarding the restoration of water supply infrastructure in Mombasa County. Honorable Speaker, in December 2020, the Kenya National Highway Authority and the Kenya Railway undertook the construction of modern bridge at Makupa to improve road infrastructure connectivity between Mombasa Island and the mainland.
Horrible speaker.
This bridge also accommodated both the old meter gauge railway line and the new standard gauge railway, SGR. During the construction, critical ductile that supply water to Mombasa Island were removed. Notably, iron ductile DN 900 mm and DN 600 mm were removed in 2021 and 2022 respectively, in order to pave the way for construction of the new Makupa Bridge. The inordinate delay is adversely affecting residents, causing widespread public outcry on imminent sanitation risk.
Umesikia mbunge wa Mvita huyo horrible. Kwa hiyo kuna matatizo. Yeye akizungumza matatizo ya maji, matatizo ya railway, hakuandika hata vijana reli, ndugu yangu, hukuandika hata kijana mmoja wa Mvita pale. Kwa hiyo kuna matatizo ndugu zangu, lakini tatizo kubwa ambalo niko nalo mimi ni dadangu Raya Famau alimfanyia sitting women rep wa Lamu kampeni. Kwa nini hakumfanyia dada yetu Raya? Hakumfanyia dada yetu Nana Mote? Nana Mote angechukua kiti, angekuwa hakuna lalamishi. Lakini leo Raya alimfanyia sitting women rep kampeni. Leo Raya huyu huyu yualalamika, oh, nitakomboa kina mama sijui nini. Sasa wewe Raya, ulimfanyia kampeni huyu women rep ambayo yuko, ukamwacha dadako Nana Mote akaanguka. Sasa hichi kiti mwacheni Nana Mote. Mwacheni Nana Mote. Kwa hiyo Raya, wewe watumika kisiasa Raya. Na kama kweli wewe ni mwanaharakati na wataka watu wapate ukweli, mfanyie Nana Mote kampeni. Lakini leo wewe ndio umeingia katika janga hilo hilo, na wewe ndio ulioleta matatizo kuwaekea ndugu zako wa Lamu. Huyu women rep ni wewe Raya, ukamwacha Nana Mote dadako, ukamwacha ukasema yale yale anayosema Sultani demokrasi. Sasa hii demokrasia mnaitaka wewe na Sultani ndio hii. Kwa hiyo Sultani wa Lamu tunakwambia hichi kiti cha ugavana, Gwiji haistahili kwa gavana wa Lamu. Gwiji matatizo mengi ambayo alikuwa akiyazungumzia ndani ya bunge ni dada yetu Shakila. Shakila amezungumza masala mengi ndani ya Lamu, mengi. Gwiji hajawahi kupigania hata MCA, hata ubunge. Leo Gwiji atatekeleza nini? Na Gwiji ni project ya serikali. Sasa mtafuata nini? Kwa hiyo Gwiji si kiongozi. Gwiji si kiongozi. Kiongozi wa Lamu afadhali mumpatie, mweke historia ndani ya Lamu kama vile Kwale mkamweka dada yetu Shakila. Shakila anaweza kukomboa Lamu na akaleta miradi mingi ndani ya Lamu Bi Shakila, na akishikana na dadake nani?
Na Namote, na akishikana mkipata seneta ambaye ni mwanazi wa Lamu kindakindaki, mweke mmoja, sio leo wanne ndani ya Lamu. Leo Bafadhili yuwaja Lamu, na yeye ni mkazi wa wapi? Wa Nairobi. Sasa Bafadhili siasa zote azifanya Nairobi, yuwaja zake wapi? Mombasa. Jamani, huyu Yusuf Abubakari wakili, mkimweka mwingine Albaiti ni mwenyeji kindakindaki. Sasa Bafadhili alitumika sana Nairobi, leo yuwaja Lamu atakomboa nini? Kitu chingine ndugu zanguni ni kwamba wakazi wa Mombasa County, ndugu yangu Bruce, tumeona malalamishi yako katika mahakama, lakini hujatuambia ukweli. Ukweli uko wapi? Kama wewe kwako ni hii umeondoa, kwa nini hukuondoa toka kwanza, hujaondoa sasa hii kesi, ndugu yetu Bruce? Na tutakuona kwa mitandao walia njaa, walia njaa. Je, hii njaa yako washaiondoa hawa jamaa? Hatujakataa sisi, ni haki yako, lakini je, hii njaa na mahali pa kulala washakupa? Ndio maana sisi twasikia uchungu huu. Sodomi iko Mombasa, kila mmoja watu wanalia. Old Town tuliona matokeo yake, hatujapata jibu sehemu nyingi tu. Sasa kama haya watakwenda kudraw kesi, masala haya yataendelea ndani ya Mombasa, ndugu yangu Bruce. Kwa hiyo je, hii njaa yako ushazungumza nayo? Ushaelewana nayo wakakuweka mali ukasirika, pengine washakununulia nyumba, pengine washakupatia shi. Kwa hiyo sisi tutatoa press conference kuhusu masala haya. Pili, ndugu zanguni, leo kama ndani ya Mombasa ndugu zetu ambao wafanyakazi county government, Mheshimiwa Governor, hizi pesa za ndugu zetu wajitegemee umepeleka ama bado? Kwa sababu ndugu zetu walioretire wajitegemee wanalia, wanateseka sana. Na haya maswali ndio waziri wa finance ndani ya Mombasa County atuambie, je, ashapeleka pesa kwa jitegemee? Kwa sababu wazee wengine wamekufa, watoto wao wanahangaika. Mheshimiwa Governor, watoto wanahangaika. Waziri wa finance Bwana Evans, tuambie ukweli, je, mumepeleka pesa kwa jitegemee, wazazi wao wapate pesa? Kitu cha mwisho ndugu zanguni, msiadaiwe na Mheshimiwa Raila Odinga anacheza karata hii na kula hii haikuli. Mheshimiwa Raila. Na Mheshimiwa Raila ni mtu ambaye hawezi toka ndani ya serikali, yeye ni mjanja. Hata Kalonzo akashinda, atakuja kumtishia Kalonzo na maandamano aingie ndani ya serikali. Sisi tumemwonea 18. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuomba zile kura milioni 5 ambazo uko nazo ziongezeke katika voters registration zifike 8. Huyu William Ruto aende asubuhi. Mimi nampongeza ndugu yangu Dr. Mkeni kwa masala aliyozungumza mazito kuhusu Hassan Sarai. Hassan Sarai si kiongozi. Hassan Sarai si kiongozi wakazi wa Mombasa. Afadhali tubakishe huyu huyu Mheshimiwa Abdul Swamad. Hassan Sarai ajenda yake ni nini? Ajenda ni nini? Tujaona ajenda ya Hassan Sarai. Hassan Sarai aje mazishini, harusini, arudi zake Nairobi. Yeye ameweka watu wakati wa kampeni watampigia kura kwa sababu walioko Mombasa mafala. Sisi si mafala, si mafala. Wewe ni SG wa serikali ambayo iko mamlakani, washindwa hata kuajiri vijana kuwapeleka makazi ya Hassan Sarai. Wewe na ndugu yako Dagari mwashindwa. Mkija Mombasa mwajificha ficha, siku ya kura utajitokeza. Sarai mimi nilikuwa nikikunga mkono 100%, lakini kwa sasa hii miaka mitatu hii, mimi umenitoka rohoni Sarai. Sarai umenitoka rohoni kwa sababu sioni vision kwa mwananchi wa Mombasa County, sioni. Na wale wanaompiga Mheshimiwa Abdul Swamad ni chuki zao, lakini tunaona utendakazi wake kidogo anajaribu, si kama yule aliyotoka mtangulizi wake. Kwa hiyo sisi tunawaambia Mheshimiwa Abdul Swamad, waziri wa barabara Bwana Dan Manyala, Mombasa inakuwa Kongo, barabara mashimo, matatizo. Kwa hiyo hizi barabara Mheshimiwa Abdul Swamad nitazitoa kwa mtandao zote ambazo ziko na mashimo, Mheshimiwa Dan, kwa sababu hatuzungumzi mambo hii ya sei, mambo ambayo tunataka na ithibati. MCA wa Majengo haoni si barabara za Majengo kwanza, sokoni mpaka huku karibu na stage.
Kongo, Mwembe Tayari, sehemu nyingi Likoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, wanaokufelisha ni mawaziri kama hawa. Kitu cha mwisho tunataka kuambia Mheshimiwa Spika, kuna haja kubwa kumwapisha Mheshimiwa Babangida na mwenzake Mheshimiwa Waziri wa Michezo wa Mombasa County. Tunahitajika kwa sababu michezo inazorota Wepukulu. Kwa hiyo sisi tunakwambia Mheshimiwa Abdulswamad na wewe Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Babangida hataapishwa, basi chama cha ODM kisahau kura Mombasa za wanati, kisahau kura Mombasa County chama cha ODM, kwa sababu Wepukulu awe waziri wa michezo, Ibrahim Babangida awe waziri wa Blue Economy, ainue wavuvi na mabaharia na kina mama. Leo kama hii mnajua na tumefuatilizia mambo katika bunge, lakini Mheshimiwa Harub Khatri, kipi kinachokuzuia hawa watu usiwaite muwaveti waapishwe? Kuna ajenda gani Mheshimiwa Harub Khatri uko nayo? Shukran sana.